Bwana kutoka kwa s2kizzy, na sasa hivi bwana kumekuwa na claim nyingi sana pale YouTube, lakini kikubwa ambacho tunataka tukusanue mtazamaji wa Fresh TV bana, usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV ili uweze kupata habari. Na kubwa habari ya leo bwana, kupitia Zombie s2kizzy, mwanangu sana kutokea sehemu moja ya Mbeya pale, na ni producer ambaye amefanya kazi kubwa nyingi za Diamond Platnumz, amefanya kazi za Rayvanny, Vanny Boy, amefanya kazi na wasanii mbalimbali hapa Tanzania, na producer ambaye mwenye mafanikio makubwa pia tukizungumza. Lakini kubwa bwana ni nyimbo ya Tetema ambayo tunafahamu ilichukua nafasi kubwa sana kwenye ulimwengu wa muziki, ambayo kazi ilifanywa na Vanny Boy na Diamond Platnumz. Lakini kubwa bwana, hiyo kazi pia ilifanywa na Maluma, msanii ambaye alishirikiana na Vanny Boy kwenye kutengeneza Tetema. Lakini kikubwa ambacho sasa hivi kinaendelea ni s2kizzy kuweza kuclaim. Nadhani tukizungumzia kuclaim, ukipita pale kwenye YouTube channel ya s2kizzy utaelewa nini ninachokizungumza. Lakini kubwa ambalo sasa hivi linaendelea bwana, s2kizzy ameclaim pia Tetema remix ambayo imefanywa na Maluma na Vanny Boy. Kubwa ambalo mimi nikushanue sasa hivi bwana, jina kamili ambalo claim hii nyimbo ni Salmin Kasim Maengo, ambaye ni jina la s2kizzy la anayotumia kwenye kitambulisho, kwamba ni anaitwa Salmin Kasim Maengo, ambaye ni msanii ambaye amefanya vizuri Vanny Boy. Lakini kikubwa sasa hivi kinachoonekana ni ana shida kidogo na Zombie, na tunafahamu Zombie sasa hivi hayuko Tanzania. Na kikubwa ambacho nataka nikusanue wewe bwana, s2kizzy naye anahitaji mtonyo mkubwa naye kuweza kupata kwenye kazi hii. Tunafahamu Tetema imekuwa na stream kubwa sana pale kwenye platform mbalimbali, lakini ukizungumzia YouTube pia imekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo bwana Zombie naye ameamua naye kujitaka apate mtonyo wake. Kwa hiyo kupitia Fresh TV bana, tumekusanua kuwa Zombie ameenda kuclaim nyimbo hiyo Tetema ambayo Maluma ameifanya na Vanny Boy, na tunakumbuka Tetema ya kwanza kabisa ambayo alifanya Rayvanny na Diamond, naye pia s2kizzy aliclaim. Kwa hiyo tunaona kabisa kuna shida baina ya s2kizzy na Vanny Boy. Tukushauri wewe mtazamaji wa Fresh TV, unaweza ukadondosha comment yako kwa kitu ambacho s2kizzy amekifanya, na pia sisi tutarudi na comment yako. Usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa alama ya kengele hapa notification, hiyo unaweza ukapata habari zote zinazoendelea hapa Fresh TV.